Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mashimba Ndaki amesema kuwa serikali imewashirikisha wadau wa maendeleo kutoka mataifa mbalimbali katika kuhakikisha inakuza sekta ya uvuvi kupitia mpango wake kabambe wa mwaka 2020-21 hadi 2036 na 37. Justin Kosan ana undani wa taarifa hiyo.
Waziri Ndaki amesema hayo katika mkutano uliokutanisha wadau mbalimbali wa maendeleo, ambapo ameeleza kuwa wadau hao watasaidia serikali kuharakisha mpango kabambe uliozinduliwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa.
Siku ya leo kimsingi tunakutana na wadau wa maendeleo. Wadau hawa wa maendeleo, tunachohitaji kutoka kwao ni ile ahadi ya kwao hasa kwamba kutokana na mpango tuliowasilisha jana na maeneo yote ambayo tumeyaainisha kwenye mpango, ni maeneo yepi hasa wao kama wadau wa maendeleo wanaweza kutusaidia ili tuweze kutekeleza mpango ule bila kukwama popote. Kwa hiyo msingi mkubwa wa mkutano wetu siku ya leo ni huo, kwamba tukutane na wadau wa maendeleo tuwaoneshe fursa ya kiuwekezaji, fursa ya kutusaidia kifedha kwenye sekta ya uvuvi. Alafu sasa tusikilize kutoka kwao kwamba wao wangeweza kushika eneo lipi hasa.
Waziri Ndaki ameongeza kuwa endapo mpango huo utakamilika, serikali inatarajia kuongeza miundombinu pamoja na vifaa vya uvuvi kama vile nyavu za kuvulia kwa wavuvi wadogo ili kukuza uvuvi nchini.
Eneo lingine kwenye uvuvi wa maji ya asili ni swala la vifaa vya kuvulia, ikiwa ni pamoja na nets, ikiwa ni pamoja na maboats na kadhalika na kadhalika. Sasa eneo hilo pia ni eneo la kipaumbele. Asilimia 95 ya samaki tunaokula wanavuliwa na wavuvi wetu wadogo wadogo. Nilisema jana, wavuvi wadogo wadogo ambao wanatumia vifaa ambavyo kwa kweli vina kiwango cha chini. Kwa hiyo tungependa kwenye mpango kabambe huu vifaa vya wavuvi wetu viweze kuboreshwa ili waweze sasa kwenda kwenye kuvua kwenye kina kirefu zaidi.
Kwa upande wake, Katibu Mkuu wa Wizara ya Ufugaji na Uvuvi Dr. Rashid Tamatama amesema maendeleo ya sekta ya uvuvi yanategemea mipango mbalimbali inayoundwa na kwamba mpango huo uliundwa ni kutokana na mapungufu yaliyoonekana kwa mpango uliopita.
Mara nyingi sekta ya uvuvi imekuwa shughuli za uvuvi mara nyingi zilikuwa zikitekelezwa kwa kutumia mipango kabambe tunaita, kwa vipindi tofauti tofauti, na mpango uliokwisha ulikuwa wa mwaka 2002 mpaka mwaka 2015. Kwa hiyo baada ya kuisha ule mpango, serikali ikakaa kupitia wizara yetu, tukapitia ule mpango wa zamani, tukaona gaps, tukaandaa mpango huu mpya.
Justin Kosani, Mlimani TV, elimu kwanza.